Mtoto wa Kizanzibari Zuchu sio shosti ambaye ni wa kufumbia macho kimya, yani sio mtu ambaye akikutana na kitu lazima labda atakimezea. Si unajua kabisa kwamba ni mtoto wa Kiswahili eh? Kama ni mtoto wa Kiswahili ko ana mambo yake ya Kiswahili ambayo pia vijembe nini ni vitu fulani hivi ambaye kwake ni vitu fulani ambavyo viko normal sana, yani viko kawaida kutupa kijembe sehemu anapoona kwamba kuna jambo fulani, yeye kwake ni normal tu, huwa hashindwi na lazima pia atafanya hivyo. Sasa ametupa kijembe Zuchu mtandaoni, na hiki kijembe kimeenda moja kwa moja kwa mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo raundi hii hapa Zuchu hajataka naye kukaa kimya kutokana pia na vitu ambavyo vinaendelea kutokea na kutokana na vitu ambavyo pia vimetokea. Kuna kitu ambacho pia kimehappen. Unajua kuna ile video clip ambayo inamuonesha Diamond Platnumz yupo South Africa, alikuwa ameenda kufanya video. Sasa kuna video clip ambayo ikawa inatembea ikimuonyesha Diamond anazungumza na Zari, wakawa wanapiga story wakiwa Diamond akiwa ndani ya gari, alafu Zari akiwa mlangoni kwenye gari pale, wakawa wanazungumza mambo mbalimbali, wakawa wanaongea. Kuna watu wakawa wanaongea kama vile mbona kama wanaoneana aibu, mbona kama wanadekeana hivi. Sasa alichokifanya mwanadada Zuchu ni kwenda kuposti video Instagram, kwenye Insta story akaposti, alafu akaandika "If it ain't genuine he don't." Umeona eh? Yani akimaanisha kwamba Diamond hatumii vitu feki. Naona zile, yani kwamba Diamond hatumii vitu feki. Sasa kwenye hiyo video clip inamuonyesha Diamond amevaa vitu vya thamani ikiwemo cheni, saa na vitu vingine kaa hivyo hapo. Lakini sasa kwa kauli aliyoiongea kwamba Diamond hatumii vitu feki, inamaanisha ni kwamba kama angekuwa anataka kumaanisha swala zima la kuvaa, angesema kwamba Diamond huwa havai vitu feki, kwamba ni tajiri of course havai vitu feki. Sasa huo ufeki ambao umeongelewa hapa inamaanisha ni kwamba ni ufeki ambao Zuchu ameuongelea pia kwa Diamond Platnumz, yani kwamba amemuongelea kwamba ni Zari, kwamba Zari ni mtu ambaye ni feki kwa sasa hivi, so ni kama vile amechina, ni kama Zari pia hana jipya. Ndio maana halisi kabisa pia ya mwanadada Zuchu aliyomaanisha, kutokana pia na hicho ambacho amekizungumza, kutokana na hicho ambacho pia amekiongea baada ya hiyo video clip kuendelea kutrend hivyo na vitu vingine kama hivyo hapo. So anasema kwamba Diamond hataki vitu feki wala hatumii vitu feki, yani hatumii kabisa vitu feki. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kina akijambabaisha wala hakimtishi kwa lolote lile pale mwanadada Zuchu. Kwa hiyo hatishiki na chochote ambacho pia kinaendelea sasa hivi, hususan katika hiyo clip ambayo imetolewa, hususan katika hiyo clip ambayo imeonekana ikitembea mitandaoni. Kwa ametupa dongo Zuchu kwa Zari kwamba Diamond hatumii vitu feki, na mwisho wa siku pia Zari anamaanisha kwamba Zari ni mtu feki. Zari kwa Diamond hawezi akafua dafu kivyovyote vile. So ni moja kati ya jambo ambalo pia limeweza kuibuka na Zuchu pia amekuja kuleta taharuki kidogo, watu sasa wakaanza kuzungumza kwamba okay, alright, kumbe ameamua kutupa kijembe, so ametupa jiwe gizani na kumsifia bebi wake ambaye ni Diamond Platnumz kwamba havai vitu feki kabisa, so vitu vingine kama hivyo hapo. Yeah, yani imekuwa ni moja kati ya kitu pia ambacho tafsiri yake watu wanasema kwamba Zuchu sasa amemtupia kijembe mwanadada Zari, ambaye Zari na Zuchu juzi kati walikuwa na wako pamoja. Kuna video clip pia wakawa wanazishoot wakiwa wote, wakiwa pia wanafurahi, of course wana kiss, wana hug. So ile kitu ambayo ilikuja kuwaibua watu na watu wakaanza kuzungumza kwamba watu bana wanaishi kizungu sana. Yaani Shakib na Diamond hakuna tofauti yoyote, lakini pia kadhalika vile vile Zuchu pamoja na Zari hakuna tofauti yoyote ambayo inaonekana ipo kati yao, na ndio maana wanafurahi, wanaenjoy, wana kiss, wana hug na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi limekuja kuibuka hilo jipya ambalo pia Zuchu ametupia kijembe, amemtupia kijembe pia Zari kwamba Diamond huwa hatumii vitu feki, akimaanisha kwamba Zari ni kama mtu feki, yani ni kama vile takataka fulani hivi, kwa hamtishii wala hajatishika, kwa hajaogopa chochote kutokana pia na hiki ambacho kimetokea. Yani ni kwamba hata iweje, anachokijua yeye Zuchu anapendana yeye pamoja na bebi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Yani ni kwamba hata ingetokea vipi, anachokijua Diamond anampenda na yeye anampenda Diamond. Kwa hiyo haiwezi ikawa jepesi ama haiwezi ikawa easy kwamba Zari akaja akampiku Zuchu, kwa sababu Zuchu anamjua bebi wake kwamba Diamond sio mtu wa kutumia vitu fake. Na Zuchu akimtafsiri kwamba Zari ni mtu fulani kama mtu fake ambaye hasomeki, haeleweki, yani like takataka fulani hivi. Kwa hiyo hajamtishia wala hajatishika lolote. Kwa watu ambao walikuwa wanamtahadharisha Zuchu baada ya ile video clip kutembea mtandaoni kwa ikimuonyesha Diamond anazungumza na mwanadada Zuchu, watu wakawa wanamtahadharisha Zuchu kwamba hey, Zuchu mwisho wako umekaribia, Diamond na Zari wanaweza karudiana siku yoyote, Diamond na Zari wanaonekana wanapendana, so mwisho wa siku pia unatakiwa ukae attention. Zuchu ni kama vile amekuja kuwajibu mashabiki ambao walikuwa na wasiwasi sana juu ya hili, na anawaambia kwamba bebi wake yeye sio mtu ambaye anatumia vitu ambavyo ni fake, kwa hiyo yupo real, anapenda vitu real. Kwa hiyo anamaanisha kwamba na yeye yuko vizuri kuliko hata huyo bebi wake ambaye pia ambaye huyo ni ex wake niseme, ambaye ni mwanadada Zari. Kwa Zuchu hatishiki wala haogopi chochote kile pale, ni amewajibu raia ambao pia walikuwa wanahisi kwamba anateteleka kutokana na haya ambayo pia yametokea na kutokana pia na hiyo video clip ambayo imeonekana hapo. Na utakumbuka moja kati ya jambo ambalo huwa linawarusha watu sana roho ni pindi tu anapokuwa anaonekana Diamond pamoja na Zari, kwa sababu pia wengi wao wanakuwa pia ni kama vile bado wanaimisi hapa kapo. Sasa Zuchu yeye hateteleki, haogopi na wala hatishiki kwa lolote kuhusiana pia na haya ambayo pia yanaonekana. So amepost hivyo kuwajibu watu ambao amewajibu watu ambao pia wanasema kwamba Zari, na amemjibu kwamba Zari anaweza akachukua nafasi kwa Diamond Platnumz na hatishwi, kwa hiyo haogopi. Anachokijua ni kwamba yeye na bebi wake wanapendana sana, na anachojiamini Zuchu ni kwamba anajua na anafahamu kwamba Diamond anampenda kuliko kitu chochote, na yeye anachojijua ni kwamba anampenda sana Diamond kuliko kitu chochote kile pale. Hivyo ndivyo ambavyo pia tafsiri nyepesi kabisa ya hiyo posti ya Zuchu ambayo pia ameiposti inavyomaanisha, ambapo pia bebi wake huyo hapo amekuwa posted kwamba if it ain't genuine he done, ni mtu ambaye hatumii vitu feki kwa sababu ni tajiri, lakini pia amezungusha hivi dongo, ni kama vile wanasema mtu amelitupa jiwe gizani, afu linaloenda kumkuta ndiye huyo huyo ambaye pia atakuja kusimulia utamu wa hilo jiwe, jinsi ambavyo pia litakuwa limemgusa na vitu vingine kaa hivyo hapo. So tafsiri nyepesi pia ambayo Zuchu ameiongelea hapo, na Zari yeye atareact vipi? Maana unajua kabisa ni mtu ambaye naye anafuatilia, lakini pia naye ni moja kati ya watu ambao kwenye swala zima la kuposti vijembe yuko vizuri sana. Huenda naye akarudisha. Anyway, endapo akirudisha, mimi sitosita kuweza kukuletea hii hapa kitu noma sana. Mimi naitwa Mshamari Toto Dara, hii hapa ni Marjo Media. Kama bado hujasubscribe, make sure umefanya hivyo ili unakuwa ni wa kwanza kupata more update pindi tu tunapokuwa tunaziachia.